Kwa nini? Kwa nini Mungu hakuifuta tu hiyo hukumu ya kifo? Sababu alikuwa na uwezo wa kuifuta. Kwa nini hakuifuta? Na tukasoma pale kwamba mshahara wa dhambi hulipwa na kifo. Kasoma Romans chapter 6 verse 23 na Mwanzo chapter 3 verse 3. Kasoma pia Tito 1 kuanzia ile mstari wa pili. Ya kuona kama Mungu kwa sababu sio mwongo alitimiza ahadi yake, lakini Mungu ni wa rehema. Ndio maana akamleta tena Yesu ili kutimisha ahadi yake kwamba tutaishi milele na milele. Tukasoma Ephesians chapter 1 verse 7, tukasoma pale. Sasa tunaenda jambo lingine B. Yesu alikufa lini? Yesu alikufa lini? Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua Yesu alikufa lini? Wangapi wanajua? Tunajua tukusherehekea Yesu alikufa akafufuka, ni Pasaka, tumeokoka, lakini inawezekana hatujui alikufa lini. Yesu alikufa saa 9 alasiri siku ya Pasaka ya Wayahudi. Yesu alikufa saa 9 alasiri siku ya Pasaka ya Wayahudi. Hebu tuangalie kile kitabu cha Marko chapter 15. Marko 15:15. Ama mtu mmoja atusomee pale kitabu cha Marko chapter 15 verse 33 mpaka 37. Marko 15:33 mpaka 37. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasoma Marko 15:33 mpaka 37. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Maana yake, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Na baadhi yao waliosimama pale walisema, "Tazama, anamwita Eliya." Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, "Acheni, na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha." Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona Yesu alikufa saa ngapi? Saa 9 ya jioni. Wakati alikuwa anakaribia kufa, akalia, "E Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeona kwamba Yesu alikufa masaa ya jioni saa 9 alasiri, na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9 na saa 9 hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi sabakthani," maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliosimama pale walisema, "Tazama, anamwita Eliya." Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akasema, "Acheni na tuone kwamba Eliya atakuja kumteremsha." Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Bwana asifiwe. Sasa tumeona sasa Yesu alikufa saa ngapi? Saa 9 ya alasiri. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba Yesu alifia wapi? Yesu alifia wapi? Kumbuka ni wakati wa Pasaka, tunajifunza Yesu alikufa na akafufuka, si ndio? Na tunaangalia Yohana 19, Yesu alifia wapi? Yohana sura 19 mstari wa 17. Yohana 19:17. Bwana asifiwe.
Amen.
19:17 mpaka 18 inasema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali palipoitwa Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Goligota.
Bwana asifiwe. Goligota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na mmoja huko, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika na Yesu katikati. Bwana asifiwe. Naona kwamba Yesu alikufia wapi? Goligota. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye. Kifo cha Yesu, alikufia mahali gani? Alifia Goligota. Hebrew chapter 13, Waebrania 13. Bwana asifiwe. Unaweza kutana na mtu akakuuliza wewe ni Mkristo, Yesu alifia wapi? Ukashindwa kumjibu. Yesu alikufa saa ngapi? Ukashindwa kumjibu. Na wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Itakuwa ni vizuri ushindwe kujua bwana mtu alikufia wapi au alikufa lini au alikufa saa ngapi. Bwana asifiwe. Hebrew 13:12, Waebrania 13 mstari wa 12. 13:12.
Nitasoma Waebrania 13:12. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango, aliteswa nje ya lango.
Tosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Haikuwa ndani, ilikuwa ni nje, walimpeleka wakamtesa na wakamsulubisha huko. Bwana asifiwe. Nje ya lango ndiko aliko wapi? Alikosulubiwa. Marko 15:40. Kitabu cha Marko sura ya 15. Bwana asifiwe. Enda haraka ili tuende kwenye pointi nzuri ya kumalizia maombi yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Marko 15 ule mstari wa 40. Mstari wa 40.
Nitasoma. Palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena.
Umesoma hapo kweli 40?
Marko 15:40.
40, hebu tuende.
Palikuwa na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome.
Hebu tuachie hapo kwanza. Ni 15:40. Okay. Hebu tuachie hapo kwanza. Angalie vizuri. Nisome nipe vizuri. Sasa palikuwako na wanawake wakitazama kwa mbali, miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wake Salome. Walikuwa wanamwangalia wakiwa mbali, maana alitolewa nje ya lango kwenda kusulubiwa yuko. Kwa hiyo wasingeweza kuwa karibu naye, wasingekuwa karibu naye, maana ilikuwa ni nje ya lango. Bwana asifiwe. Hiyo Mariamu Magdalena wakakaa mbali wakitazama vile ambavyo Yesu anasulubiwa. Bwana asifiwe. Jambo lingine, Yesu alikufa jinsi gani? Petro wa kwanza 2:24. Yesu alikufa kwa jinsi au kwa namna gani? Kifo gani alichokufa Yesu? Bwana asifiwe. Haleluya. Petro wa kwanza 2:24 inasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mwili wake, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tulipona. Kifo ambacho Yesu alikufa, aliangikwa juu ya mti. Bwana asifiwe. Watu wote tunaona kwamba Yesu aliangikwa juu, kifo kila alichokufa aliwekwa juu ya mti. Yeye mwenyewe Alizichukua dhambi zetu akiwa amezibeba dhambi zetu katika mwili wake, halafu akawekwa wapi? Juu ya mti. Na hicho kifo kina kazi kubwa sana kwenye maisha yetu, ya kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mlipona. Haleluya! Pia kwa kupigwa kwake tunapata kupona. Kwa hiyo kifo cha Yesu kina faida kubwa sana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Kifo cha Yesu kina faida kubwa sana kwenye maisha yetu, kinatuletea wokovu na pia kinaleta uponyaji, kinaleta baraka za aina nyingi sana kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Yesu hakufa bure. Yesu hakufa bure. Kifo cha Yesu kinaleta matumaini kwetu. Imagine ukiwa mgonjwa, kwa sababu alipigwa, wewe unapona. Ukiwa ni mwenye dhambi, ile tu kuwekwa pale msalabani akasema imekwisha, na ukimwamini tu dhambi zote unasamehewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen yako, amen yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, kifo cha Yesu kinapaswa kukumbukwa jinsi gani? Sisi tunamkumbuka Yesu kwa sababu amezaliwa ndani yetu na ni kila siku. Hatumkumbuki Yesu kama vile ambavyo watu ambao hawajaokoka wanamkumbuka. Tunamsherehekea akiwa ndani yetu. Ndio maana kila siku tuko kwenye ibada, tunasifu, tunaimba, tunashangilia, tuna furaha ndani yetu, maana Yesu anaishi ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tuliookoka, Yesu ni Pasaka wetu. Tuliokoka, Yesu ni Pasaka wetu. Tunamsherehekea kila wakati, tukimkumbuka alivyotutoa katika dhambi, tukikombolewa kutokana na dhambi na kifo. Unapokumbuka Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alikuja akakusamehe dhambi, unasherehekea sherehe yako, na kwa kila siku unatamani kuwa ni mtu ambaye Yesu yuko ndani yako, ukimfurahia na kumsifu na kumuinua. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 11:24. Wakorintho wa kwanza 11:24. Wakorintho wa kwanza 11:24. Bwana asifiwe.
Tasoma Wakorintho wa kwanza 11:24. Naye akiisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine tunakula meza ya Bwana, tunamkumbuka Kristo aliyekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine tuna nini? Tunapanga wakati tunakula meza ya Bwana kukumbuka tu, lakini siku zote huwa tunamkumbuka. Yuko ndani yetu, anaishi ndani yetu. Yeye ni Sabato wetu. Bwana asifiwe. Yeye ni Sabato wetu, anaishi ndani yetu, tunamshangilia ndani yetu. Maanake tunakumbuka kwamba tulikuwa ni wenye dhambi, makawa, walevi, majambazi, waganga, wachawi, akatuokoa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru kila wakati, hatuwezi tukasahau. Bwana asifiwe. Na pia amekuja anatuponya magonjwa, hatuwezi tukasahau. Tulikuwa ni wa magonjwa ya kutisha, wengine walikuwa na maana mapepo, wamefunguliwa. Tunamshukuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie hiyo Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7 inasema 5:7 inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Hatuishi tena katika dhambi. Dhambi tushaachana na dhambi, tunaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Chachu ya kale ni maisha ambayo tulioishi wakati ambapo hatujaokoka. Leo tumeokolewa, tumefanyika upya watoto wa Mungu, tunamfurahia Yesu. Haleluya. Tunamsherehekea nani? Yesu. Bwana asifiwe.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tunaingia patili nyingine. Ujumbe ni kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kufufuka kwa Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Unapojua kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yako, kwa ajili yako, na amekuokoa, wewe ni mtoto wake, jua kwamba yeye anao msaada kwenye maisha yako. Unapomwamini tu kwa kufa kwake na kufa, unapomwamini lazima utamuona kwenye maisha yako. Iwe una jambo ngumu lolote unalolipitia, iwe kuna jambo unalipitia ni nzito, mambo yamekuwa ni magumu, hayawezekani. Maadamu wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu na unaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako, lazima utamuona kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima utamuona kwenye maisha. Ndio kazi aliyokuja kufanya, ndio gharama alilipa. Ndio maana sema kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha Isaia kwanza kabla niende mahali kile cha Isaia, tuone Isaia 9, Isaia 9, hebu tuone pale. Bwana asifiwe. Kile ambacho Yesu anakuja kufanya kwetu, ambapo hata wewe leo hii ukiamini, unapoenda kutoka hapa hautatoka ukiwa mtu wa kawaida. Si umekuwa kwenye maombi, hutatoka hapa ukiwa mtu wa kawaida. Lazima utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie 9 kuanzia 6. Uone kazi ambayo Yesu alikuja kufanya.
Amen. Isaya 9 kuanzia mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Hapo hapo. Hilo utaenda kujisomea mwenyewe. Sikiliza. Baba wa milele, Mfalme wa amani. Angalia 53. Ili usije ibada hii isije ikawa ni ya kawaida kwako. Iwe ni ibada ambayo itaenda kuleta muujiza kwenye maisha yako. Itategemea na imani ulionayo. Tuanzie wapi? 53. Tuanzie mstari ule wa 4. Bwana asifiwe.
Amen. Tasoma. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Sikiliza hii kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Unajua, unaanza kuingia kwenye ibada ukatoka tu kikawaida kawaida, kwa sababu haujajua kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Haujajua uwezo wa Mungu alio nao kwa ajili ya maisha yako. Haujajua kama Yesu anakupenda. Haujajua kwamba alikuja ili usiteseke tena. Alikuja usiwe mgonjwa tena. Alikuja usiwe maskini tena. Alikuja usilie tena. Manake laana na mateso, yani tuseme mateso, magonjwa, kila aina ya shida ni laana iliingia baada ya Adamu wa kwanza kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Hii shida hata kufa, tunakufa kwa sababu ya Adamu ndio sababisha tuende tunakufa. Haleluya. Lakini Yesu akaona hiyo yote, mateso hayo yote, shida zote hizo, mahangaiko hayo yote, akaja ili usiteseke tena, usiwe mgonjwa tena, usionewe tena.
Ili ufanikiwe, uishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema kwa kupigwa kwake tumepona. Yaani ukisoma vizuri, yaani ukitafakari kwa nini alikufa? Kwa nini alikufa? Ni hizi taabu zote ziondoke kwako. Kwanza upatanishwe na Mungu, alafu maisha yako yawe sawa. Bwana asifiwe. Yesu anakufa kwanza kabisa akupatanishe na Mungu, alafu maisha yako yawe sawa. Yaani ukiwa na yeye, shetani asiwe na uwezo juu ya maisha yako. Ukiwa na yeye, kazi zote za shetani zisipate nafasi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Yaani usiteseke tena. Ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 5. Matthew chapter 28 verse 5. 5 mpaka 6.
Nitasoma Mathayo 28 mstari wa 5 hadi wa 6. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mtamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa.
Bwana asifiwe. Yesu hayuko kaburini tena. Yesu alifufuka. Wanawake wanaenda kaburini asubuhi na mapema kwenda kuangalia kama bado yuko. Tena wamebeba na marashi na kila kitu. Lakini wanakuta Yesu nini? Amefufuka, hayupo tena. Malaika anawaambia kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Unajua Yesu sio kama manabii wengine. Yesu sio kama manabii wengine wala mitume wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima utambue hili kwamba huyu mtu ambaye hakukaa kaburini ni nani kwenye maisha yako? Huyu mtu ambaye alikufa akafufuka ni nani kwenye maisha yako? Unapojua, unapotambua, ndipo unajua kwamba mimi sifai kuwa ni mtu wa kawaida. Kwa sababu huyu ambaye alikufa alifufuka, yuko kaburini tena, kumaanisha kwamba hata mimi mwenyewe kama kuna mambo ambayo yamekufa kwenye maisha yangu, nikimwamini Yesu yataenda kufufuka. Bwana asifiwe. Lazima uamini. Ukiamini kwamba Yesu alifufuka kwa ajili yako, na kuna mambo ambayo sio mazuri kwenye maisha yako, kuna mahali umefungwa, mambo hayaendi sawa, kuna mambo unayahitaji. Unapoamini kama vile ambavyo Yesu alifufuka na ukiamini kwamba kuna vitu ambavyo vitaenda kufufuka kwenye maisha yako, itakuwa hivyo. Manake ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Bwana asifiwe. Kana kwamba afya yako sio nzuri, inawezekana sio nzuri, lakini ukimwamini Yesu afya yako inaweza kuwa nzuri kuanzia leo na hata milele. Bwana asifiwe. Inawezekana maisha yako sio mazuri, kuna vitu umevifanya lakini haujafikia malengo yako. Unachofaa kuamini ni kwamba kuna mtu alikufa kwa ajili yako na akafufuka, ili hata wewe kama kuna mambo ambayo yamekufa kwenye maisha yako yanaweza yakafufuka kuanzia leo. Bwana asifiwe. Ndio maana tunatamani hata kama huduma zetu ziko chini, tunapokumbuka kifo na kufa kwake na kufufuka kwake, hata huduma zetu pia zinaenda kufufuka, zinaenda kuwa hai tena. Bwana asifiwe. Kazi zetu pia zimekuwa ziko chini, Tukiamini katika hili kama vile alivyofufuka, kazi zetu zitafufuka. Haleluya! Biashara zitafufuka, maisha yetu na atakuwa hai tena kupitia nini? Kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haya yaliandikwa ili tuweze kuamini, maanake habari ni nyingi. Kuna mtu anaweza kukwambia Yesu hakufa, Yesu hakufufuka. Maandiko yako wazi yanatuelezea kwamba Yesu alikufa na akafufuka na leo yuko hai. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao ni wale tu ambao wamemwamini. Bwana asifiwe. Yohana 20:21. Yohana 20:21. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 20:21.
Soma Yohana 20:21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonipa mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Amina. Hapa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka. Na wengine hata wako wanaamini kwamba amefufuka. Mmoja wao alikuwa ni Tomaso. Kama vile leo kunaweza kuwa na watu ambao hawaamini kama Yesu alikufa na akafufuka. Wengine wanaamini kwamba bado yuko kaburini. Lakini sisi kwa kusoma maandiko haya, kwa kumjua Mungu, kwa kumwamini, tunajua kwamba yeye alifufuka. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nawapeleka ninyi. Yesu anaambia wanafunzi wake kama vile ambavyo Baba alivyomtuma yeye. Sasa imekuwa ni wakati ambapo yeye anataka kuondoka. Sasa anawaambia, na mimi pia nawatuma nyinyi mkafanye kazi ambayo nilikuwa ninaifanya. Bwana asifiwe. Yawezekana kama asingefufuka na kuwaambia kwamba waende sasa wakafanye kazi aliyokuwa anaifanya, isingeendelea. Isingeendelea. Kwa nini anakuja kuwaambia Baba alinituma nami pia nawapeleka ninyi, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea, ili kazi ya Mungu iwe hai, ili kazi ya Mungu iweze kuishi, ili watu waweze kuendelea kuokolewa. Bwana asifiwe. Ndio maana hata leo sisi tunaokoka na tunahubiri Injili. Ni ule mwito ambao Yesu aliita na wanafunzi wake na akawatuma. Leo wanafunzi hawako, mimi na wewe ndio tuko, ndio tumetumwa, tunafanya kila ambacho Baba alimtuma Yesu, Yesu akafanya, Yesu akatuma wanafunzi wake wakafanya. Leo mimi na wewe ndio tumeokoka, tunamwamini Yesu, ndio tunafanya hiyo kazi hiyo moja ambayo Yesu aliifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kufufuka kwake kunathibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kufufuka kwake kunathibitisha kwamba kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Kuna watu ambao wanasema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Wakati mwingine wanaanza wakakuchallenge sana katika habari zao, hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kufufuka kwake tu kunathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Romans chapter 1 verse 4. Warumi 1:4. Bwana asifiwe. Warumi 1:4. Kufufuka kwa Yesu.
Warumi 1:4. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina. Sema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu alifufuka. Haleluya.
Inadhihirisha kwamba Yesu alifufuka na leo yuko hai, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Jambo la pili, dhambi imesamehewa. Dhambi imesamehewa. Haleluya. Kwa kufa kwa Yesu na kufufuka, dhambi inasamehewa. Kwa wale ambao wanamwamini watakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Kwa kufa na kufufuka kwa Kristo, dhambi inasamehewa kwa wale ambao wanamwamini, na hao ndio watakaorithi uzima wa milele. Kile kitabu cha John chapter 3 verse 6 inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwamini asihukumiwe, ila awe na uzima wa milele. Haleluya. Kupitia kifo na kufufuka kwake ndipo wanaomwamini wanapata kuwa na uzima wa milele. Hukumu imeondolewa. Kufa kwake na kufufuka kwake inasababisha sisi tunasamehewa dhambi zetu. Bwana asifiwe. Kifo cha Yesu na kufufuka kwake imekuwa sababu ya sisi kuondolewa hukumu ambayo ilikuwa juu yetu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaishi katika dhambi, mtu ambaye anaishi katika dhambi yuko katika hukumu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anatembea katika dhambi yuko katika hukumu. Lakini Yesu alikuja sio kuja kuhukumu, alikuja kuleta uzima. Tunapomwamini tunaokoka na tunapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yohana, tuangalie Yohana, tumeshaisoma sura 3 mstari wa 16, na ndio nimeelezea, iko sawa kabisa. Maandiko yanashuhudia kuhusu kufufuka kwa Yesu. Kuna maandiko ambayo yanashuhudia kuhusu nini? Kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Kama kile kitabu cha Mathayo 28 kuanzia verse 1. Hii nitasoma ili niweze kwenda haraka. Mathayo, Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo chapter 28 kuanzia verse 1. Maandiko yanathibitisha kwamba Yesu alifufuka. Kwa wale wanaobisha, wanaokataa, wacha tuone maandiko. Kuanzia verse 1 inasema, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, lini? Jumapili kama ya leo, Maria Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Malaika alikuja na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi, manake Herode alipanga plani kwamba lile kaburi lilindwe ili wanafunzi wake wasije. Kwa mawazo yao, Yesu alisema kwamba aliyosema atafufuka, walikuwa wanafikiri kwamba wanafunzi wake watakuja kumuiba usiku, wakaweka walinzi pale asije akaibiwa. Kisikiliza, wakiwa wanalinda nini kinachotokea, na kwa kumwogopa wale walinzi wakaogopa malaika, wakatetemeka, wakawa kama wafu, wakaanguka, wakawa kama wamekufa. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana anajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio Kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao. Yesu mwenyewe amepashwa habari, Yesu naye anakuja, akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona. Baada ya Yesu kufufuka, udhihirisho kwamba Yesu alikuwa nao, kana hakufufuka hawana akili nzuri. Maandiko yanatudhihirishia kwamba Yesu alifufuka na leo hii yuko hai, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya! Wakati ambapo utaliamini hili na kujua, utamwona Mungu akifanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Utakuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Marko 16. Bwana asifiwe. Wacha tudhibitishe kama ni kweli alifufuka ama la. Bwana asifiwe. Maana watu wanabisha Yesu hajafufuka. 16 kuanzia 1 mpaka 8 inasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Kawaida najua wanaenda kupaka maiti marashi, wanafikiria wataenda waendelee kumpaka, watakuta bado amelala, waendelee kumpaka. Basi tu hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Bwana asifiwe. Verse 5, wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayuko hapa. Patazameni mahali walipomweka. Bwana asifiwe. Tazameni walipomweka, amefufuka, hayuko hapa. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro, wanafunzi wake na Petro, ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Asubuhi na mapema na kumpaka marashi, wakakuta jamaa alishaondoka siku nyingi, hayupo. Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Luke chapter 24. Luka 24 kuanzia verse 1. Bwana asifiwe. Biblia inaendelea kuthibitisha. Biblia inaendelea kuthibitisha kwamba Yesu alifufuka, leo yuko hai. Yesu anaokoa, Yesu anafungua watu, Yesu anaponya watu, Yesu anabariki watu. Yesu yupo. Yeye hawezi kufananishwa na manabii wengine wowote yule, sababu yeye ni Mungu. Kuanzia verse 1 inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa alipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai Katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliye katika wafu? Verse 6 inasema hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja naye. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi. Watu hawaamini, mitume pia hawaamini. Wanaambiwa habari, wanaona kana kwamba ni upuzi kwao, wala hawakuwasadiki, yaani hawakuwaamini. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akastaajabu yaliyotokea. Petro naye kana mpaka kaburini, maana yake hakuamini. Sio rahisi kuamini mtu anakufa, na hawakuwa wamewahi kuona mtu anakufa na anavuka kwa njia hiyo, hata kama alikuwa amewaambia, lakini hawakuwa, wanaletewa habari lakini hawaamini, bado wanakuwa na mashaka na wasiwasi. Haleluya! Petro mwenyewe akaenda mpaka kaburini, akakuta vitambaa sana zimewekwa kando, Yesu hayupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yohana chapter 20 verse 1. Yohana 20 kuanzia verse 1. Bwana asifiwe. Ujue kwamba Yesu alifufuka, na ukiamini kufa kwake na kufufuka kwake, lazima uone maajabu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Takachokusaidia ni kuamini tu, sababu ashalipa gharama zote kwa ajili yako. Haipasi wewe uteseke tena, haifai uonewe tena. Kuanzia verse 1 inasema, hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Sikia. Nasema wamemwondoa, hawajui walikomweka, hawajui kama amefufuka. Bwana asifiwe. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini, wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena manyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipokuwa mwili wake Yesu. Malaika wamekaa. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu Akageuka nyuma. Kumbuka huyu mama alikuwa analia. Haleluya. Naye kisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa." Yesu akamwambia Mariamu. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zako ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia haya. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wao wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Tomaso mbishi, haamini. Basi baada ya siku nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, utazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tena Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizi habari unazozisikia ni kweli na ni amina. Ziamini tu, sio kama Tomaso. Bwana asifiwe. Haleluya. Romans chapter 6 verse 9. Warumi 6 kuanzia 9. Warumi 6 kuanzia 9. Tasoma mstari wa 9, utaenda kumalizia hiyo mingine. Kumbuka tunasoma ili kuthibitisha kwamba Yesu alifufuka, hayuko kaburini tena. Kama alifufuka na sisi tuko hai kama alivyo hai. Bwana asifiwe. Tukijua kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Haleluya. Tena kusoma mpaka mwisho utaona, tukijua kwamba Yesu alishafufuka, hayuko kaburini tena. Kama alivyo hai na sisi tutakuwa hai. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia verse 3. Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia verse 3. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza 15 kuanzia verse 3. Muda wangu umekimbia, nitaenda kwa haraka kidogo. Naamini ya kwamba utanielewa. 15 kuanzia verse 3 inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, Na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Bwana asifiwe. Alizikwa akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Verse 20 inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanauishwa. Bwana asifiwe. Kama katika Adamu wote wanakufa, katika Kristo wote wanauishwa. Wote waliomwamini Kristo wanakuwa hai. Bwana asifiwe. Wakristo kote duniani husherehekea Pasaka kwa sababu Yesu yuko hai, na kwa kupitia yeye sisi pia tuna tumaini la uzima wa milele. Kufufuka kwa Yesu ni kiini cha Injili. Bwana asifiwe. Tunasherehekea kwa sababu nini? Yesu yuko hai na tunaokolewa kupitia yeye na tunapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, ni kweli kabisa Yesu alikufa na akafufuka, leo yuko hai. Ukimwamini utamwona kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekuwa na maombi, naomba usimame mbele za Bwana. Simama tu mbele za Bwana, mwite Bwana katika mambo ambayo umekuwa ukimuomba. Yawezekana ndiyo tukawa tunaomba kwa ajili ya kanisa, na pia kuna mahitaji ambayo ungetaka Mungu akufanyie. Bwana asifiwe. Nenda mbele za Bwana sasa, mshukuru Mungu akuwa alikuwa.